Nzuri. Katika taifa letu sasa we have more than 31 million Kenyans registered. County yetu hii, Your Excellency, we have more than 700,000 people registered. Most importantly, SHA inaendelea kulipa gharama ya matibabu. Kaunti yetu ya Uasin Gishu, ukijumulisha hospitali za kibinafsi na za serikali, zile reimbursement SHA zimefanya is 7.4 billion shillings. Katika primary health facilities, this county alone imekuwa reimbursed 493 million. Mimi nataka tu kukuomba governor, kwa idara yako ya afya tuhakikishe facilities zetu zote zimekuwa gazetted na tukuwe na kamati. Na nilikuwa naambia majority leader ya MCA hapa ya kuwa itakuwa vigumu sana member of county assembly kujua kuna pesa imeingia ile hospitali ndogo kama hatutakuwa na kamati, ndio akuwe na mwakilishi hapo ambaye pia atakuwa akitoa report, hiyo hospitali imepokea 2 million, 60% tunataka iende kwa dawa, 40% iende kwa other expenses, ndio facilities zetu sikuwe zinafanya kazi na hiyo reimbursement ya SHA iweze kuhudumia Wakenya. Your Excellency, sisi kama county we have nothing else other than to be grateful for your support to the president and the work you are doing all over the country. Vile viongozi wengine tu wamesema, Your Excellency, unajua hii bonde la ufa ni watu tulizoea power. President Moi alikuwa 24 years. Mheshimiwa Rais alikuwa deputy 10 years. Sasa amekuwa rais, hatuwezi msumbua, ni rais wa Kenya. Ule mtu tutasumbua na tunataka akuwe karibu ni wewe. Na Your Excellency, si hapa Uasin Gishu peke yake, tunataka ututembelee hapa, tembea Trans Nzoia, tembea Elgeyo Marakwet, tembea Pokot, tembea Turkana kwa governor wa Turkana na Potikan hako hapa, Your Excellency, na hii sehemu yote, and you have our unwavering support. Nikukumbushe tu jambo nilikuambia tukiwa Londiani. Your Excellency, unajua President Moi became a president and immediately he assumed office. Kuna watu wachache walienda wakaketi kwa kona wakasema that is a passing cloud. I see history repeating itself. Kuna watu wanakaa kwa kona sometimes na kusema Kindiki comes from a small corner. History will repeat itself. Na nimewaambia wazoee kukuona because there is a very high likelihood they will see you for another 15 years around. So they better get used to mapema. Wasikuje kushikwa na pressure. Hata kama tuko na SHA, hatutaki watu washikwe na pressure kwa kustuka kwa mambo ya mpango ya Mungu. So you have our support na tutaendelea kwenda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, nichukue nafasi hii nishukuru wabunge wetu wa National Assembly kwa ile mjadala ya finance bill. Your Excellency, for the first time our members of parliament were able to hold to account wale wamekuwa wakitumia bunge kueneza propaganda na kuweka uongo kwa finance bill. Wale walikuwa wanataka kudanganya wananchi ati kodi imeongezwa, hawa wabunge walichukua nafasi yao na kuwauliza waonyeshe kipengee kamili kwa finance bill ambaye kuna kodi imeongezwa. Now that they were not able to point to any section of the bill with anything offensive to the people of Kenya, we also want them to do an honorable thing and call off the maandamano they are saying they are planning. Because that maandamano has no agenda, has no complaint, has nothing. We want to tell them that if they want to seek government, waende kwa raia watafute kura. Hata hii ya Ol Kalou, Your Excellency, kama ulileta ile ya Mbeere, hii ya Ol Kalou ni light duty. Maliza kama wewe. Ndio hii watu umalizane na hawa kabisa one way. Wajue there is no room. Na mimi niwaambie wananchi hapa nyumbani, hata hapa Mount Kenya, vile mumeona Mukami hapa, mumeona kina Irene Njoki, Governor Nakuru na wale wengine. I am confident when the time comes, sober Kenyans will make the right decision of voting President William Ruto na Professor Kindiki Two term, kwa sababu ya ile kazi inafanyika.